Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqih wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tayib, a'izaa tullab, hana waqtu darsina al-lugha al-arabiyya, fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'a. Lakin kadhalika nurahibu kulla man yutabi'u hadhihi ad-durus aynama kana fil alam, sawaan kana fi muhafadhati Tanzania, ay nani sawaan kana fi dawlati Tanzania am kharij Tanzania. Naqulu lahum wa lakum jami'a ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi hadha ad-dars. Wa kama hiya al-ada, awalan naftatihu darsana hadha bilhiwar, thumma insha Allah nadkhulu mubasharatan fi darsina lihadha al-yawm. Mafhum? Tayib, an yatiya huna furada kay atahawara ma'ahu walau biqalil, thumma ba'da insha Allah sanadkhulu mubasharatan fi darsina lihadha al-yawm. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masmuk?
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismi Nyange wa anti?
Wa ana ismi Ali ibn Said. Ana askunu fi hayy Bwere, wa anta?
Wa askunu fi hayy Kilimani.
Tayyib, limadha jita huna?
Jitu huna liajli an ata'allama lughata al-arabiyya wa fununiha.
Tayyib, hal tuhibbu al-lughata al-arabiyya?
Naam, uhibbu lughata al-arabiyya jidda.
Tayyib, naam. Hal abuka yatahaddathu al-lughata al-arabiyya mithlak?
La.
Naam, bimaana abuka la yatahaddath.
Naam, la yatahaddath.
Insha Allah. Kam ukhtan lak?
Ukhtani.
Yani laka ukhtan.
Naam.
Tayyib. Hal kiltahuma mutazawwaja?
Naam.
Naam, tayyib. Hal jita bisayara? Yani huna fi almarkaz, hal jita bisayara am bidarraja?
Jitu bilmashia.
Jita mashiyan. Tayyib, ma man jita huna? Ana jitu wahdi, wa anta?
Wa ana jitu wahid.
Tayyib, inshallah, shukran, ahlan wa sahlan fi almarkaz. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masmuk?
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismi Abdullah.
Tayyib, min aina anta ya Abdullah?
Ana jitu min mahfadhati Pwani.
Tayyib, jita min Tanzania bara. Hal tuhibbu al-lughata al-arabiyya?
Naam, uhibbu.
Limadha qarrarta an taji'a fi Zanzibar?
Bisababi talabi al-ilm faqat.
Tayyib, naam. Bimaana ta'ni annaka tuhibbu al-ilm.
Naam, uhibbu.
Tayyib, wa hal qara'ta al-Quran al-yawm?
Al-yawm, naam, law qalila.
Tayyib, naam, tayyib. Inshallah, shukran wa ahlan wa sahlan wa marhaban bika fi jazirati Zanzibar. Inshallah الآن كذلك معنا دورة أخرى للحوار، وبعد هذه الدورة إن شاء الله سندخل مباشرة في موضوعنا أي درسنا اليوم إن شاء الله. أهلا وسهلا ومرحبا بك يا شينيانغ بدورة أخرى إن شاء الله للحوار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
طيب، من أين جئت؟
Jitu min Kilimani.
طيب، هل أبوك حي؟
Naam, abi hayy.
هل أمك حية؟
Naam, hayy.
هل أبوك مسلم؟
Naam, abi muslim.
وهل أمك مسلمة؟
Naam, hiya muslim.
طيب، من يدرسك اللغة العربية؟ أراك هنا كل يوم السبت والأحد في المركز، من يدرسك اللغة العربية؟
Almudarrisu lugha al-arabiyya Sheikh Ali bin Said.
طيب، نعم. أين يسكن هذا المدرس؟ هل يسكن في مكة؟
La, yaskun fi Bwereu.
في بويريو. طيب، نعم. هل هو عربي؟
La, lastu arabi.
ليس عربيا. إن شاء الله، شكرا، جزاك الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالك؟
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حالي طيب.
كيف أصبحت؟
Asbahtu bikhairin.
طيب، نعم. لا شك أنك جئت من تنزانيا بارا، قلت لي سابقا، صحيح؟
Naam, sahih.
طيب، إذا كان صحيحا لماذا جئت زنجبار؟
Kama qultu, jitu huna bitalab ilm faqat.
بطلب العلم. وكيف ترى جزيرة زنجبار؟ هل هي جميلة؟
Naam, bihakika ara jamira.
إن شاء الله، فأهلا وسهلا ومرحبا بك. شكرا. أعزائي الطلاب، بعد هذا الحوار إن شاء الله ندخل مباشرة في درس هذا اليوم، مفهوم؟ ولكن كما تعودنا أن قبل الدرس نكرر مع، أي نكرر ما قرأناه ما كتبناه على السبورة، ثم بعد نشرح درسنا بشرح بسيط إن شاء الله، مفهوم؟ طيب، كلكم بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اللغة اللاد، اللغة اللاد.
اللغة الضاد، اللغة الضاد.
تعلم وتكلم لسان العربية.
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 دورة الحاسوب،
دورة الحاسوب،
دورة الحاسوب.
دورة الحاسوب.
انتظرنا هناك،
انتظرنا هناك،
انتظرنا هناك.
انتظرنا هناك.
لدي مقابلة غدا،
لدي مقابلة غدا،
لدي مقابلة غدا.
لدي مقابلة غدا.
أكلهم بخير؟
أكلهم بخير،
أكلهم بخير؟
أكلهم بخير.
لا، بعضهم مرضى.
لا، بعضهم مرضى.
لا، بعضهم مرضى.
لا، بعضهم مرضى.
أين تتلمذ الكهرباء؟
أين تتلمذ الكهرباء؟
أين تتلمذ الكهرباء؟
أين تتلمذ الكهرباء؟
ما ذلك المبنى؟
ما ذلك المبنى؟
ما ذلك المبنى؟
ما ذلك المبنى؟
تلك هي مكتبة عامة.
تلك هي مكتبة عامة.
تلك هي مكتبة عامة.
تلك هي مكتبة عامة.
رسبت في الامتحان بإهمالي.
رسبت في الامتحان بإهمالي.
رسبت في الامتحان بإهمالي.
رسبت في الامتحان بإهمالي.
احترم نفسك،
احترم نفسك،
احترم نفسك.
احترم نفسك.
اذكر لي حاجتك،
اذكر لي حاجتك،
اذكر لي حاجتك،
اذكر لي حاجتك،
اذكر حاجتك.
اذكر حاجتك.
هل أنت متفرغ؟
هل أنت متفرغ؟
هل أنت متفرغ؟
هل أنت متفرغ؟
هل أنت متعب؟
هل أنت متعب؟
هل أنت متعب؟
هل أنت متعب؟
مؤسف للغاية، مؤسف للغاية.
مؤسف للغاية، مؤسف للغاية.
يسعدني لقاؤك،
يسعدني لقاؤك،
يسعدني لقاؤك.
يسعدني لقاؤك.
ماذا تبيع يا فريد؟
ماذا تبيع يا فريد؟
ماذا تبيع يا فريد؟
ماذا تبيع يا فريد؟
نحن في الطريق إليك،
نحن في الطريق إليك،
نحن في الطريق إليك.
نحن في الطريق إليك.
طيب، بعد أن نكرر مع الآن إن شاء الله ندخل سويا أي معا في هذا الدرس البسيط. كلكم تعلم وتكلم لسان العربية.
تعلم وتكلم لسان العربية.
طيب، كما رأينا على السبورة معنا عنوان يقول تعلم، تعني بالسواحلية jifunze. لا شك فعل أمر من فعل تعلم يتعلم تعلم تعلم مصدر، لكن هذا تعلم فعل أمر. تعلم jifunze, watakallam naongea, kwa maana zungumza, ai watahaddath lisan alarabia, lugha ya Kiarabu. Mafhum? Bimaana unwanuna yanbaghi lana an nataallama thumma natahaddatha allugha alarabia, ay lisan alarabia. Kwa maana unwani yetu Inatutaka tujifunze kisha tuongee lugha ya Kiarabu. Mafhum? Alarabiyat alfusha kama kana alarabu anfusuhum yatahaddath au kama kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yatahaddath. Mafhum? Walidhalika yajibu alaika an tatadhakkara, na kwa maana hiyo inalazimika ukumbuke anna kulla yaumi sabti wal ahad, kila siku ya Jumamosi na Jumapili, nahluru huna ay naati huna fil markaz, tunakuja hapa markaz taalluman bilughati alarabia, kwa ajili ya kujifunza lugha ya Kiarabu, wa ghairiha min alulum. Mal hadafu biha ay mal hadafu bitaallum ay bitaallumina allugha alarabia, ni lipi lengo kujifunza kwetu lugha ya Kiarabu? Kai an nastatia atahaddatha kadhalika, ili tuweze kuzungumza vile vile. Mafhum? Hadhihi lugha aina ma kunna, tuweze kuzungumza lugha hii popote tutakapokuwa, sawaa kunna fi dakhil Tanzania ay fi Tanzania au fi khariji Tanzania, sawa ikiwa tuko ndani ima nje ya Tanzania. An yatahaddatha kullu wahidin minna, aweze kuzungumza kila mmoja wetu hadhihi lugha bilfusha duna tataatin, pasina kigugumizi wala tawaqufi wala kusitasita wala talathum. Wa insha Allah baada ayamin qalila sayatahaqqaqu hadafuna almarju, na baada ya siku chache litafanikiwa lengo letu linalotarajiwa. Ila huna la uridu an utila alaikum alkalam, mpaka hapa sitaki nirefushe maneno, illa an nadkhula sawiyan fi sharhi hadha ad-dars. Mafhum? Tayib, lidhalika qad ra'ayna anna ta'allam, jifunze, watakallam, nazungumza, kwa maana watahaddath kwa lugha nyingine, lisan al-arabi ay lughat al-arabi ay lughat al-lad. Mafhum? Tayib, maana takriban al-yawm, tunazo hapa takriban leo hii 15 ibaratan ay jumla takriban 15, wa insha Allah sanashrahu wahidan ba'da wahid biqadri imkani insha Allah, na tutasherehesha moja baada ya moja kwa kadri ya itakavyowezekana. Mafhum? Tayib, kullukum dawratul hasubi. Tayib, ممكن أنت تتحدث مع شخص ما، يا أخي ماذا تتعلم؟ Unajifunza nini? Pengine unazungumza na mtu fulani. Dauratu, maana kalima dauratu alhasubi, daura taani kozi. La shaka fil alam hunaka dawaratun kathira, bila shaka katika ulimwengu kuna kozi nyingi. Tajidu al-akhara, unaweza ukamkutia mwingine yataalamu daurata al-lughati al-injilizia, anajifunza kozi ya kuongea lugha ya Kiingereza. Wal akharu daurata al-khiyata, na mwingine unaweza ukamkutia anajifunza kozi ya mapishi, afwan kushona. Wa daurata at-tibaha au at-tabkhi, kozi ya mapishi. Wal akhar yataallamu kathira biikhtisar. Lidhalika fa indama naqul, kwa hiyo tukisema dauratul hasubi, kozi ya kompyuta. Hasubi ni ile kompyuta yenyewe inaitwa kwa Kiarabu hasub. Ishtaraitu alhasub aljadida, nimenunua kompyuta mpya au laptop kwa ujumla, ina uwezo wa kuingia hapo hapo. Mafhum? Dauratul hasub. Kwa hiyo mwingine anaweza kusema madha tataallam, ana ataallamu, mimi ninajifunza, kwa maana ndo ninasomea, au ai adrusu daurata alhasubi mathalan. Mafhum? Lidhalika dauratul hasub. Ya Shenyange, hal anta tataallam, atataallam, yani anta aqsid atataallamu ay atadrusu dawrat alhasub? La, insha Allah. Ya Abdallah? La. Kilahuma, yani كل واحد منكم لا إن شاء الله. طيب, دورة الحاسوب, kozi ya kompyuta. Tena hapa kikawaida utazalisha maneno dauratu lughati alinjilizia, dauratu lughati alarabia, dauratu kadha wa kadha wa kadha. Mafhum? Tayib, kullukum intadhirna hunak. Tayib, intadhir, intadhir, shuf jayidan, angalia vizuri. Intadhir maana yake subiri, ngojea. Intadhara inatokana na filu intadhara. Wa adhunnuhu laysa bigharib, na nafikiria si filu ngeni. Qad darasnao, tumeshaisoma huko fi durusi sabiqa, katika darsa zilizopita au zilizotangulia. Kwa hiyo ukisema intadhir, intadhirni, ukiweka hapo ni subiri mimi.
Lakini intadhirna, tusubiri sisi. Mafhum? Intadhirna hunaka, tusubiri huko. Hunaka ni huko, pengine labda antum tadhhabuna ila al-urs au ila ziyara fi makani ma, mnakwenda kutembea sehemu fulani. Sasa pengine wengine wanatoka shamba na wengine mjini, na pengine mnaelekea pengine labda Makunduchi au Kizimkazi. Sasa pengine wa huko au nyinyi mnaambia intadhirna hunaka, intadhirna, tusubiri tayari hapo Hunaka huko, pengine labda kwenye dawar Mwanakwerekwe pale roundabout ya Mwanakwerekwe, pengine kila mtu mtakutana pale, liqaukum sayakunu hunaka, makutano yenu atakuwa pale. Kwa intadhirna, tusubiri, hunaka, huko. Kama hapa utatumia huna, mafhum, hunaka au hunalik, mafhum. Tayib, intadhirna, intadhirni qalilan, nisubiri kidogo, mafhum. Tayib, kullukum ladayya muqabalatun ghadan. Tayib, huna najidu kalima ladayya, la shakka kadhalika laysat bighariba, vile vile sio geni ili neno inda albadhi, kwa wengine. Ladayya, nacho mimi. Ladaika, unacho wewe. Ladaiki, akiwa wa kike. Ladaikuma, mnacho nyinyi wawili. Ladaikum, mnacho nyinyi wanaume wengi. Ladaikunna. Wa hakadha sayataghayyaru dhamir binisbati almukhatabi ilaihi, itabadilika dhamiri kwa mujibu wanaambiwa au tunemzungumzia. Mafhum? Ladayya muqabalatun. Ma maana muqabala? Muqabala kikawaida tunajua ni kukutana, lakini muqabalatun alladhi naqsidu huna, ambayo tunaikusudia hapa muqabalatun ni ile interview. Mara nyingi mtu anapoomba kazi inakuwa kuna kitu kinaitwa muqabalatun, interview, inabidi ende kule. Iko njia tofauti, inawezekana mkafanya kama ni mtihani fulani kwenye karatasi, kuna maswali unatakiwa uyajibu, lengo ni tahqiqan, kuweza kuchunguzwa ima kuhakikishwa jua kile ambacho unakiomba, labda utakimudu au na lengo sahihi au na malengo mengine mengineyo ya hilo jambo. Muqabalatun ndo interview. Ghadan, kesho. Kwa hiyo pengine leo unamwambia mtu yajibu alaina an alla nutila alkalama bilyaum, itabidi leo tusirefushe maneno, liannani, kwa sababu mimi ladayya ay ma'i, kwa lugha nyingine muqabalatun ghada, kesho na interview. Muqabalatun, mafhum? Tayib, mafhum. Tayib, kullukum akulluhum bikhairin? Tayib, akulluhum bikhair? Hadha sual la shak. Limadha kana sualan? Naam, awaluhu hamzatul istifham, mafhum. Akulluhum, je wote hao, bikhairi, hawa jambo, wazima. Pengine labda unataka jaaka shakhsun, kakujilia mtu, kaif haluk? Hali tayyibun, hali yangu ni nzuri. Wa kaifa khabaru lmanzil, au kaifa jaddi wa jaddati wa khali wa khalati hakadha. Vipi babu, mjomba, nini na nini na nini tayari. Hal kulluhum bikhair, unaweza kutumia hal kwa maana je na vile vile kwa maana ya je, kwa maana hamza tu. Akulluhum bikhairin, wote hawajambo. Kwa neno bikhair, hal anta bikhairin, hujambo? Naam, ana bikhairin, au ajal ana bikhair. Sasa huyu kikawaida tulitarajia jawabu labda hata naam kulluhum bikhairin, mafhum. Lakini swali limejibiwa hivi, la, hapana, ba'dhuhum marla, baadhi yao wanaumwa, ni wagonjwa, mafhum. Maridhun, mgonjwa mmoja. Maridhani, marla, jamu taksiri, wagonjwa, mafhum. La, ba'dhuhum marla bimaana ba'dhuhum bikhairin, ay ala sihhati wal afia, wengine ni wazima, lakini kadhalika ba'dhuhum marla, mafhum, wengine vile vile wanaumwa. Tayib, ya Shenyange, akulluhum bikhair? Ba'dhuhum marla. Ya Abdallah, akulluhum bikhair? Naam, kulluhum bikhair, kama wote hawajambo, kama ni wengi. Lakini ikiwa unakusudia ni wawili, labda unakusudia baba na mama, tunauliza akilahuma bikhairi, akilahuma bikhairi? Naam, kilahuma bikhairi, wala hakuna akullukuma tayari, akilahuma Bikhairin. Naam, kilahuma bikhair. La, abi maridun mathalan. Mafhum? Tayib, kullukum aina tatalamadhu alkahrabaa?
أين تتلمذ الكهرباء؟
طيب، معنى هذه العبارة أين لا شك استفهام يتعلق بالمكان، استفهام inayohusiana maswali ya sehemu. Aina wapi? Aina wapi? Tatalamadhu la shakka fi'l mudhari min fi'li talamadha, ni fi'l mudhari ya kitendo talamadha. Kuna kitendo kinaitwa talamadha, uzani wa tafaala katika swarfu, si ndio? Talamadha hii fi'lu sasa na kusema taallama, amejifunza, na ndio maana tukapata neno tilmidhu, mwanafunzi. Na ukisema talamadha, tukiifanyia tasrif, talamadha amejifunza, yatalamadhu anajifunza, talamadh jifunze, ai taallam, talammudhun kujifunza, mutalammidhun mwenye kujifunza, mutalammadhun hakadha mwenye kufundishwa. Lidhalik faindama naqul aina tatalamadhu lkahraba, kadhalika najidu kalima kahraba, tunakuta neno kahraba. Kahrabaun kwa maana umeme, kwa Kiarabu unaitwa kahrabau. Inqata'at lkahraba, umeme umezima. Ukitaka kusema kwa Kiarabu, mata inqata'at lkahrabau, umeme umezima muda gani? Ah, wallahi inqata'at mundhu sabah, umezima tangu asubuhi, ndo kwa maana umekatika, eh? Kwa aina tatalamadhu lkahraba, unajifunza wapi umeme? Unajua mtu fulani anasomea maswali ya umeme, si ndio? Aina tatalamadhu lkahraba. Ah, ana la atalamadhu makanan, mimi sisomei popote. Ai ana atalamadhu inda khali, nasoma kwa mjomba wangu. Inda khali, au pengine fi makani fulani, sehemu fulani, pengine atataja aina tatalamadhu lkahraba. Ya Shenyange, tasawar annaka mutalamidh bilkahraba, jalia Shenyange kwamba wewe unasomea umeme, si ndio? Wa ana asaluka hadha sual, kaifa tujibu hadha sual, na mimi nakuuliza swali hili vipi utalijibu? Naam, aina tatalamadhu lkahraba. Naam,
أتلمذ الكهرباء
naam, atalamadhu lkahraba aina fi Mkokotoni.
في Mkokotoni.
Jamil jiddan. Yaqulu Shenyange, yaqulu lana, Shenyange anatuambia huwa yatalamadhu lkahraba fi Mkokotoni, anajifunza umeme wapi? Mkokotoni. Chuo cha amali pale, si ndio? Inshallah. Jamil. Tayib, kullukum ma dhalika almabna.
ما ذلك المبنى؟
Mabna ma istifham, vile vile ya kuulizia ma dhalika almabna. Dhalika istifhamu ya kuuliza kitu chenye asili ya kiume kilicho mbali. Dhalika yule kule, kama binadamu wa kiume, kama pia kina sifa ya kiume kile kule mbali. Tayari hapo kwa kusema ma dhalika almabna, mabna jengo. Kama ili mtu mfano kafika mgeni pale kauliza ma dhalika almabna, pengine yuko kule, lile kule ni jengo gani? Mabna. Hata we mfano la shaka ukitembelea ziara, ukitembelea maeneo ya mjini, tara binayatin shatta au mabani shatta, utaona majengo mbalimbali tayari hapo, eh? Kwa hiyo unaweza kumuuliza ma dhalika almabna, ikiwa liko karibu, ma hadha almabna, ili jengo gani ili? Pengine unaona tu majumba mazuri mazuri tayari. Mumkin annahu masrifu, pengine ni benki. Ah, hadha masrifu, hadha maktabu, pengine nini, sharikati taamin, hii ni ofisi ya shirika la bima au kampuni ya bima, hakadha mafhum. Kwa hiyo ukisema dhalika almabna, kwa hiyo kwa lugha katika mawasiliano kuna wakati utatembea na utapenda uulize uweze kujua mambo mbalimbali. Kwa hiyo katika kinachoulizwa kina hali tatu kwa mbili, kinawezekana kiko karibu au kiko mbali. Baadhi ya wanazuoni wa lugha wamegawanya ismul ishara, ziko migawanyiko mitatu. Wako wanaona mpaka mutawassit, kipo kitu kinacho mazingira kati na kati, maanake hakiko karibu wala mbali sana. Ile ishara tunatumia ile pale, yule pale, na kwa wanaona kile kule ni ishara nyingine. Wapo waliogawanya ziko migawanyiko miwili tu kuashiria kitu kilicho karibu na mbali. Tayari. Kwa hata kikiwa hakipo hapo anazingatia kama kiko mbali. Mafumu. Kwa sababu ma hadha almabna, ili jengo gani? Likiwa lile pale, ma dhaka almabna, dhaka ipo inatumika hiyo mutawassit. Tayari. Kwa hiyo jawabu tukawekewa mfano, labda yule almujib aliyejibu Kullukum tilka hiya maktabatun ammatun.
Tilka hiya maktabatun ammatun.
Tayib, qad tastaghrib, unaweza ukashangaa kwamba kwa nini kwenye ishara kuna dhalika, lakini katika jawabu imekuja tilka. Naam, ndiyo, kwa sababu mara kiasili ukiuliza kitu hukijui unatumia ismu ishara ya kiume. Tufahamiana hapa eh? Sasa yule ambaye atakujibu kama kina sifa ya kike tena atadhihirisha na utapata kujua kama kile kitu kina sifa ya kike. Hata wewe umekwenda sokoni au sehemu pana nguo au pana kitu fulani na hukijui, umeona jambo geni geni, unasema ma hadha, nini hiki? Sasa kama kina sifa ya kike, anayejibu ndio atakwambia, utaweza kujua hichi kina sifa ya kike. Kwa sababu huwezi ukatumia kiasili ishara ya kike wakati hujui. Al aslu tutatumia ishara ya kiume. Ma hadha, sasa kama kina sifa ya kike, hadhihi mil'aqatun, hichi ni kijiko. Sasa kama hichi kina sifa ya kike. Mafhumu? Kwa hiyo kwamba tilka hiya maktabatun amma, ile kule kamwe tilka pia kuashiria kitu kilicho mbali lakini chenye sifa ya kike. Dhalika yule kule, lakini ikiwa kina sifa ya kike tunatumia tilka, sawa iwe ni binadamu au kitu. Mfano tilka sayarati, ile kule ni gari yangu. Neno sayaratu fihi akhiruha ta marbuta, kuna te. Kwa hiyo fa indama naqul tilka hiya maktabatun ama, ile kule ndo maktaba kuu. Maktabatun ama, maktaba kuu. Kaida katika nchi kunakuwa kuna makatib, na neno maktabatun aidha ni sehemu inauzwa vitabu, yawezekana ikaduka la vitabu, au maktabatun amma ni ile maktaba kuu, ai maktabatun binaun fihi kutubun shatta yadhhabuna nnasu ilaiha limazidi taallum, ay litaallum, ay liakhdhi lilmi. Mafhum? Ni jengo maalum, mara nyingi linakuwa lina vitabu vingi tu vya fani tofauti, fununu mukhtalifa zinakuwemo mle, au ulum mukhtalifa. Watu wanakwenda na kujisomea kwa ajili ya kuchukua elimu, ndio inaitwa maktaba. Hata katika maskulini, mashuleni inakuwemo sana tu maktaba tu. Inawezekana siku ile umefuatana na Mwarabu anakuuliza ma hadha, unamwambia hadhihi, ikiwa anafaa ma hadhi, ma hadhihi, kama hajui atatumia hadha, hadhihi maktabatun, hii hapa, hadhihi hiya maktaba. Sasa ukitumia neno hiya inasimama kama ile ndo, yani inakuwa kama inatilia mkazo. Mfano kumwambia mtu hadha huwa abi, huyu ndo baba. Haidhuru, unaweza ukasema hadha abi, pia inakuja tayari hapa. Ehe. Kwa hiyo tilka hiya maktabatun amma, ile kule ni maktaba, ndiyo maktaba kuu. Pengine unasikia kuna maktaba kuu, kuna lakini hujui, unaona jengo geni tu. Kwa kwamba tilka hiya maktabatun amma, ile kule ni maktaba kuu. Kama labda ina sifa ya kimu, unaweza kusema dhalika almasrif, ile kule ni benki. Tayari hapa. Dhalika asuq, lile kule ni soko. Tayari hapa. Tayib, nantakilu min huna, tunaondoka hapo. Kullukum rasabtu fil imtihani biihmali. Tayib, maana filu rasaba. Rasaba amefeli kwenye mtihani, ai fashala kwa lugha nyingine. Fashala ai saqata, ndo kaanguka. Warabu pia husema suqut, saqattu fil imtihani, wallah nimeanguka, ai rasabtu, nimefeli. Kinyume chake najaha, ndo kafanikiwa, kapasi, si ndio? Najaha, najahtu fil imtihan, najahtu fil imtihani riyadhiya, nimepasi mtihani wa hesabu. Riyadhiya, madatu riyadhiya, ndo somo la hesabu. Kwa hiyo fa indama naqul rasabtu fil imtihan, nimefeli katika mtihani, biihmali, kwa uzembe wangu, upuuzi wangu. Tayari neno ahmala, hiyo ni masdari inatokana na neno ahmala. Ahmala ile amefanya uzembe, yani amepuuza puuza hivi, yani uzani wa afala. Ushaiona hiyo ahmala? Kwa hiyo kwa vile uzani wa afala yufilu af'il if'alun, kwa hiyo fala shakka ahmala amepuuza, ndo amefanya uzembe. Yuhmilu anapuuza, ahmil puuza, ihmalun. Kwa kisa muhmilu mtu ambaye anapuuza, yani anadharau kitu, mzembe mzembe, muhmil. Tayari hapo. Kwa hiyo faindama naqulu biihmali, hapo tayari ni masdari kwa uzembe wangu. Kwa mtu pengine la yuridu taallum, la yuridu almudhakara, la yuridu almutalaa, la yuridu murajaata durusi, hataki kupitia masomo yake, Hatta idha jaa limtihanu, mpaka walipokuja mtihani, saqata ay fashala ay rasaba, kafeli. Wayaqul, yalumu nafsa, anailamu nafsi yake, wallah rasabtu fil imtihani biihmali ay lam udhakir durusi lam utali durusi masta'adattu, yani sikujiandaa. Mafhum? Tayib, kullukum ihtarim nafsak. Tayib, maana kadhalika fi'lu amr min fi'li ihtarama, tuna fi'lu amri ya fi'lu ihtarama. Ihtarama laha ma'nan, ina maana mbili. Ihtarama maana kwanza ameheshimu, au ihtarama ametukuza, maana yake ya pili. Kwa hiyo uzani wa iftaala huo. Kwa hiyo iftaala yaftailu, iftail, iftialun au iftialan. Kwa hiyo vile vile ikiwa tunapima ihtarama ameheshimu, yahtarim, yahtarimu anaheshimu, ihtarim ihtiramun kuheshimu kama ni masdar. Kwa hiyo hapa ihtarim nafsak, maanake tujalie mtu kakukosea adabu, ihtarim nafsak, jiheshimu. Maanake yani kwamba ihtarim nafsak ai la taqul li mithla hadha, usiniambie mfano wa maneno kama haya. Tayari, la taqul li kalaman nabia, usiniambie maneno machafu, maneno ya upuuzi. Tayari hapo ihtarim. Ikiwa mwanamke ihtarimi, kwa sababu kama tunavyojua kwamba kuna farq, yujadu alfarqu baina amri almuannath walmudhakkar fi lugha alarabiyya. Fi lugha alsawahiliya la farq, katika lugha ya Kiswahili hakuna tofauti, lakini katika lugha ya Kiarabu kuna tofauti ya amri ya mwanamume na mwanamke. Kwa ihtarim, akiwa wa kike ihtarimi, tayari hapo eh? Nafsaki, na yeye pia itabidi iwe nafsaki. Tutafahamiana hapa. Ihtarim nafsak, jiheshimu. Mtu pengine kakukosea adabu na kuja mfano ihtarim nafsak, ana la uridu alkhiswama, mimi sitaki ugomvi. Tayari hapo eh? Tayib, kullukum udhkur li hajatak. Tayib, maana fi'l udhkur la shaka min fi'li dhakara, inatokana na kitendo dhakara. Dhakara ametaja, dhakara ametaja, si ndio? Ya ayuha alladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira. Tare lidhalik udhkur li, nitajie mimi kwa lugha fupi, udhkur li, naambie hajataka, shida yako. Ndo haja kwa Kiarabu shida. Mai hajatun, na shida. Ma hajatuk, shida yako nini? Hajati lmalu, shida yangu pesa. Faqat, bas. Tare kwa udhkur li hajataka, naambie shida yako. Mfano mtu jaaka shakhsun yuridu an yatahaddatha ma'ak, kakujilia mtu anataka kuzungumza nawe. Udhkur li, ndo naambie mimi, hii li mimi. Kama utaweka udhkur lana, tuambie. Na ikiwa unataka usiweke hiyo udhkur hajatak, sema shida yako. Udhkur hajatak, ay limadha jita, kwa limadha jitani, kwa nini ukanifuata mimi? Ay tabatani. Ya ustadh, hajati an tu'tiyani alfan, nataka unigaie 1000, liannani jaw'an jiddan, na njaa vibaya. Sawa, mafhum. Lidhalika udhkur li hajatak, nitajie, kwa maana ndo naambie kwa lugha fupi, naambie shida yako. Ma hajatuk? Hajati at-taallum, haja yangu ni kujifunza. Inshallah, marhaban bik, hakadha, mafhum. Tayib, kullukum hal anta mutafarrighun? Tayib, hal anta, je wewe, hal lilistifham, hal anta mutafarrighun. Najidu kalima mutafarrighun, tafarragha, inatokana na filu tafarragha, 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 gha, alghain mwisho. Tafarragha ndo amekuwa free, amekuwa huru. Yani sasa hili neno hii hapa ni ismul fa'ilu tu, jina la mtenda kutokana mutafarrighu. Sasa mtu akikuuliza kwa hal anta mutafarrighu al'an, hivi sasa uko huru, yani uko free. Yani kikaida pengine mtu ambaye unajua huyu ni mashughulun fi akthari alahyan, yuko bize mara nyingi. Mfano ittasalta bi shakhsin ma, umempigia mtu simu fulani, ya ustadh, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, afwan, samahani, hal anta mutafarrighu al'an, uko free sasa? Naam, ana mutafarrigh. La, lastu mutafarrighan. Kwa hiyo hal anta mutafarrigh, uko free, uko huru. Yani labda mtu unajua mtu abize, Labda kuna muda unajua, mara nyingi unataka kujua labda ana nafasi ya kuuliza, pengine unataka kuuliza swali. Hal anta mutafarriq? Naam, ana mutafarrighu alana, sasa hivi niko free. La, lastu mutafarrighan, siko free. Mai amalu ma, na kazi fulani, si ndio? Tayib, kullukum hal anta mut'abun? Hal anta mut'ab bimaana, je, we umechoka? Mut'ab, mtu kuchoka, pengine kafanya kazi sana au muda mrefu. Hal anta mut'ab, je umechoka? Naam, ana mut'ab. Ya Shenyange, hal anta mut'ab? La, lastu mut'aban. Inshallah jamil. Kullukum mu'sifun lilghaya. Kullukum mu'sifun lilghaya, tani ukisema ili neno mu'sifun lilghaya maana yake inasikitisha sana. Mu'sifun lilghaya, inasikitisha mno. Neno ghaya kwa maana yani mtu akisema hadha shay'un hamun au fi ghayati alahamiya, kina umuhimu mkubwa. Kwa hiyo mu'sifun lilghaya yani inasikitisha mno. Ai mu'sifun haqa, kwa lugha nyingine tayari min almu'sifi haqa, cha kusikitisha zaidi, yani cha kusikitisha sana. Annaka la turidu salata wala taalluma wala qira'ata alquran wala hakadha. Mafhum? Tayib, kullukum yus'iduni liqa'uk. Tayib, yus'iduni inanipa furaha mimi, kwa neno sa'id. Yus'iduni as'ada, yus'idu, as'id, is'adun. Mafhum? Lidhalika yus'iduni liqa'uk, inanipa furaha kukutana nawe. Liqa'u ndo kikao au kuja, liqa'uka kukutana na wewe, liqa'uk. Mafhum? Yus'iduni ay yufrihuni liqa'uk. Mafhum? Tayib, kullukum madha tabi'u ya Farid?
Madha tabi'u ya Farid?
Tayib, anta ra'aita ay wajadta Farida yabi'u shay'an ma, lakin bil asaf la tadri madha yabi'u. Umemkuta Faridu anauza kitu fulani, lakini kwa masikitiko hujui nini anauza, si ndio? Lidhalika tasal, kwa hiyo unauliza madha tabi'u ya Farid, Faridi unauza nini? Naam, man yastati yukadira aljawab almuwafiq binisbati sual, nani anaweza kukadiria jawabu muwafaka kwa mujibu wa swali? Ya Shenyange, madha tabi'u? Abi'u. Naam.
Lahma dajaj.
Jamil jiddan. Yaqulu lana Shenyange, Shenyange anatuambia huwa yabi' ay yabi'u lahma dajaji, anauza nyama ya kuku. Jamil. Anta ya Abdallah madha tabi'u? Wewe unauza nini? Abi'u badhinjana. Yaqulu Abdullah huwa yabi'u albadhinjan, yeye anauza bilingani, si ndio? Wa ana abi'u khubza shabati, na mimi ninauza chapati. Khubza shabati. Wa ana ufadhilu khubza shabati, na napenda chapati. Mafhum? Tayib, min almadidi, kuliko uji. Tayib. Inshallah. Lidhalika madha tabi'u ya Faridi? Kwa hiyo unauza nini Farid? Ana abi'u lahma, ana abi'u samak, ana abi'u الدجاج، ana abi'u hakadha. Mafhum? Tayib, kullukum nahnu fi tariqi ilaik. Faindama naqulu nahnu fi tariqi ilaik, nahnu ni sisi, fi tariqi ndo nahnu fi tariqi, sisi tuko njiani, ilaika tunakuja huko. Labda pengine umeagana na watu au nyinyi mko watu wawili watatu, lakini mnamfuata mwenzenu sehemu fulani, anakuta aina antuma, mko wapi? Intadhir qalila, subiri kidogo, au intidharan, nahnu fi tariqi ilaika, sisi tuko njiani tunakuja huko. Maana ilaika tunakuja kwako, maana ndo tunakuja. Ukisema peke yako ana fi tariqi ilaik, niko njiani ninakuja. Kama wale wanaokusubiri ni wengi, ilaikum. Kama ni wawili, ilaikuma, ana fi tariqi ilaikuma, mimi niko njia nakuja. Intidharan qalila, subiri kidogo tu, ay bimaana intadhiru intidharan. Mafhum? Tayib. Lidhalika faindama naqul nahnu fi tariqi ilaika, sisi tuko barabarani tunafanya nini? Tunakuja. Aizaa tulab, insha Allah ila huna mpaka hapa annaktafia bilyaumi, tutosheke kwa leo.
Insha Allah sanastamiru fi darsi almuqbil, tutaendelea darsa ijayo insha Allah. Akhiran, mwisho kabisa, la yasauni, sina budi illa an ashkurakum jamia jazila shukri, isipokuwa ni kushukuruni sana tu. Mundhu alifi darsi ila yai darsi, tangu mwanzo wa darasa mpaka mwisho wa darasa. Lakin kadhalika nabuthu jazila shukri likulli mushahid wa mutabi hadhihi durus ainama kana fil alam. Pia tunatoa shukurani kwa kila ambaye anafuatilia, anaangalia darsa hizi popote alipo ulimwenguni. Wanaqulu lahum, na tunawaambia wao, walakum jamia, na nyinyi kwa ujumla, kwa maana nyote. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fil markaz, wakadhalika natamanna lakum ilman nafia wa rizqan wasia wa hayatan saida wa hifdhan min kulli suin wa makruh. Wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh, wa ila liqai fi darsi almuqbil insha Allah.